CS wa internal Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen, hivi majuzi tumekuona kwa social media ukiwa unaendelea kuongea mambo ya hawa polisi. Unakuta police station askari anakaa hapo for 10 years. Hakuna kazi yote wanafanya. Bwana Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, hata ulifanya vizuri sana kuongelea hiyo maneno, na sisi tukafurahi, tukaona utafanya mabadiliko. Hakuna haja, mi nakwambia hakuna haja. Polisi anakaa kwa station for 10 years, na ile kitu tumeshuhudia katika nchi yetu ni hii. Unakuta polisi kama amepigwa transfer, ametolewa Nairobi County, amepelekwa Nakuru County. Unamkuta siku ya off anakuja kukusanya pesa kwa vijiji, kwa vilabu za pombe ndio wanakusanya shilingi 100 100, shilingi 200 200, 50 50, wanaendelea kukusanya. Hata mtu akitumwa Laikipia, hata mtu akitumwa huko Lokichoggio, huko Turkana, unamkuta kama ni hapa Nairobi, kama ni Embakasi South, mahali inaitwa Mukuru kwa Reuben, anakuja kukusanya pesa shilingi 100 100 kwa vilabu na maeneo ingine kwa vilabu kukusanya pesa za busaa na chang'aa pamoja na vitu zingine. Mheshimiwa Bwana CS wa internal Kipchumba Murkomen, nilikuwa nataka nikwambie maneno mawili matatu. Polisi wale wa Nyanza watolewe waende Mombasa, wale wa Mombasa watolewe waende huko Turkana huko, wale wa Rift Valley wote watolewe hapo, wakuja hapa pande ya Ukambani, ama wateremke waende Mombasa, watransfer waende mbali, waende hata Garissa County mpaka Marsabit huko. Mtu atolewe Kisumu, polisi atolewe Kisumu, apelekwe North Eastern huko, waende kukaa huko, kwa maana hakuna kitu chochote wanasaidia Wakenya isipokuwa kukusanya pesa kwa vilabu, kwa busaa. Hiyo ndio kazi yao wanafanya. Hata hawa wa trafiki pia tumewaona. Kwanza hao wa trafiki ndio wabaya zaidi. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, bwana, uliongea vizuri mpaka tukafurahi. Hawa wa trafiki ndio watu mbaya zaidi, wanaendelea kunyonya pesa za magari, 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 wanakusanya pesa tu kuweka kwa mfuko, kupelekea OCS kwa kituo aende kukula na familia yake, na Wakenya wanaendelea kuangamia. Kwa hivyo watoe kabisa, wapige transfer, waende kabisa. Wale wako hapa Nairobi wamemea pembe, wale wako hapa Nairobi wamemea pembe, akitolewa akipelekwa Nakuru, akipelekwa Laikipia, tena wanarudi hapa Nairobi tu. Kwa hivyo sisi twasema kama Wakenya, hiyo transfer vile ulisema, shirikiana na commissioner wa polisi, hao watu watolewe kabisa. Wanasumbua Wakenya wetu, wanasumbua Wakenya wetu, wewe Kipchumba Murkomen, wanasumbua Wakenya wetu. Hao watu wapigwe transfer waende mbali kabisa. Toa wengine Kisumu, toa wengine Kisii, toa wengine hapa Nairobi, peleka huko Turkana, peleka Marsabit, peleka mpaka Garissa huko, mpaka Moyale huko, waende kukaa huko kwa kichaka na wao wasikie uchungu kama wale wengine. Hamwezi weka askari kwa police station for 10 years. Ati mahali ananyonya hataki atoka hapo. Hapana. Fanya mabadiliko Kipchumba Murkomen, mimi nakuambia fanya mabadiliko haraka iwezekanavyo. Hawa polisi wanasumbua Wakenya vibaya zaidi. Mahali mtu amefungua kabusaa, mahali mtu amefungua kabiashara zake, wanaenda kunyonya, wanaenda kunyang'anya. Hawa ndio wanyang'anyi katika nchi yetu, hawa ndio tena watu ovyo katika nchi yetu. Na ile kitu nilikuwa nakuambia mchumbe CS wa internal Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, kuna information tumepata ya kwamba kuna Wakenya wameshikwa pale Uganda. Ambia Yoweri Kaguta Museveni, hao watu wapelekwe kwa shamba walime kutoka asubuhi mpaka jioni.